It's a TK2 production.
Ah, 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 ah,
It's a TK2 production.
ah, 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 ah.
Natumaini mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257. Kipindi ni Party Show, kile kipindi ambacho kinawaleteaga sherehe mbalimbali, hapo nikiongelea harusi, birthday party na zingine sherehe mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa na sherehe yako usikose kutucheki DFTV tuweze kufika na tuwakilishe sherehe yako. Leo tupo katika sherehe wengi wanaizoea kama ndoa ya Kiislamu, ndio maana nimevaa hivi yani, tunajistiri kwenye umati wa watu ambao wamejistiri pia. Kwa hiyo ni ndoa ya Nassib na Fati. Sasa hivi muda kidogo tunataka tuwaoneshe mambo yakoje, yanaendeleaje, na pia tunaweza kuwarushia, naweza kusema kitchen dawa na reception pia na walima, au sio? Karibuni sana.
Leo siku njema, ni siku ya harusi yangu, nashukuru Karima salama kufikia, kumuoa switi Tuma malikia wa moyo wangu, toto mwenye heshima, yeye kwangu maidia. Wewe ndiye mke nilokuchagua mimi mwenyewe, sikulazimishwa, niamini sina mwinginewe. Kwa upole wako na subra zako na kupenda wewe, leo siku yetu, wewe wangu mimi nami wako wewe. Acha, acha kulia,
Yo, tumefikia baba harusi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Baba harusi, unajisikiaje kwenye siku yako muhimu ya leo? Naweza kusema kwenye dini la Kiislamu siku ya ndoa ndio siku muhimu kuliko siku zote.
Ni kwamba naweza nikasema najisikia furaha sababu ni kitu nimefikia kukifanya, nimekipenda kwanza, afu na nimekuwa nimekiandaa muda mrefu. Mi alhamdulillah naweza kasema namshukuru Mungu kwa kuona nimefikia hatua kama hii. Najisikia furaha sana.
Vijana wenzako ambao hawajafikia hatua hii unaweza kuambia nini?
Ni kwamba naweza kuwapa ushauri mdogo na wao wajitahidi insha Allah kadri na uwezo wahakikisha wakitimiza nusu ya dini, naweza kuwa ni kheri insha Allah.
Wengi katika siku kama hii huwa akifika wakati kama huu, kabla hajaingia mle ndani wa roho yake inapiga kiasi ambayo hakuzoea. Wewe kama wewe kivyako unajisikiaje? Mambo kama umeyazoea, ndio yako ya kwanza au?
Mimi naweza nikasema kwamba 100% sina uoga kwa sababu mchumba wangu ni mtu ambaye tuna contact naye sana. Kwa kusema niwe na uoga naona kama inanikuia ngumu kidogo sana kwa sababu ni mtu ambaye tuko na ukaribu sana. Labda huenda kuna mwenye anaweza akawa na uoga kutokana hakuna ukaribu sana yeye na mwenzake hivyo. Ila kwangu mimi alhamdulillah sina uoga na najisikia tu furaha.
Basi acha tushukuru.
Naam, nashukuru pia na mimi.
wendo wangu wa halali, acha wangu dia, aliyenipa jalali, acha kulia, kwako mimi siendi mbali, acha, acha wangu dia. Oh.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت. والله خلقكم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. صدق الله العظيم.
Familia ya Bwana Abdul Taha na familia ya Banyankiubusa Nassib. Hawa watu wawili ndio sababu ya sisi kukusanyika hapa. Watoto wao leo wanataka kuifanya ibada kubwa, hasa katika kipindi hiki cha miezi mitukufu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidishie. Alafu la kufata ni neno la kukaribisha wageni. Wageni wetu ambao wameitika, wameacha shughuli zao wakaja kutuitika, ni litatolewa na Ustadh Hassan Taha, ndiyo anakaribishwa kuzungumza kwa kukaribisha wageni katika hafla hii insha Allah. Naam, karibu mzee.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqana wa razaqana wa ilayhi nushur. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kutosheleza mambo yetu yote, kwa kuwa yeye ndiye anayajua na anayaona ya siri. Kwa hiyo rehma na amani tuzizidi kuzimimina kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia ziende watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake, mashallah, na Waislamu ambao watakayekuwa na huruma na dini hii. Kitu cha huruma au kujitoa mhanga kwa Waislamu tumesahau kabisa, na ilikuwa turudie mapema kabla tena wakati haujafikia huko, lakini kujitoa mhanga la kuli hali ni jambo la muhimu. Watu wasema bwana, hayo mambo unaleta yanatoka wapi? Kujitoa mhanga ni jambo zuri sana katika dini. Kwa hiyo hatutakawia zaidi sana. Nimeshukuru tumepata neno kwamba tuwakaribishe wageni. Alhamdulillah, tunasema karibuni, karibuni kwa kweli. Karibuni nafasi kama hii. Yani mjisikie huru kuwa mko nyumbani na ni Waislamu, nyinyi ni wazee wetu, ambalo mnaweza kuliona pengine linakwenda kinyume na sheria zenu au na utu wenu, makamo yenu Mwenyezi Mungu alikupeni, basi muwe wenye kufanya subira. Muislamu na subira wanakwenda sambamba kabisa. Pamoja na hivyo, nafasi yenyewe sikuipewa, ila namuhusia kijana mwenye kuoa. Ninamuhusia kijana, bwana mdogo, nisikilize huku mdogo wangu. Ninakuhusia wewe mwenye kuoa siku ya leo. Ninakuhusia wewe mwenye kuoa siku ya leo. Mtoto wa kike unaona hakuwa hapa na wewe mwenyewe ndio hivyo mnatoka toka. Asija akakwambia sasa ninunulie suruali, niwe natembea na suruali, nifanye prestige barabarani. Au ninunue na kaptula iwe ndefu kidogo lakini itwe ni kaptula. Wallahi utakuwa umefanya vibaya sana. Nakuhusia ndugu yangu, usiende ukaupate moto wa bure na wakati wanakuhusia. Ili ni jambo lingine la hatari sana. Hey, kidogo atachukua suruali, anafaa suruali na kampira kapata hivi mtoto wa kike. Sio dini, nasema ni maendeleo siku hizi ni kizungu. Hakuna cha kizungu, ni uharamu, ni ukafiri. Asi ndugu yangu, kwa haya machache, na kama mmesikia nimekwenda kinyume na heshima zenu, ndio hivyo, lakini ukweli usemwa. Tunayaona wakitoka huku wanakuja vingine vingine kabisa. Hata leo nimeyaona mengine kwa wenye kutokea nje. Hiyo sio dini, hapana. Mtu mwambie, akikataa katae, akikubali akubali, lakini mwambie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muda wenyewe ni mfinyu, tunaomba samahani, tungelizungumza mengi, lakini nakuhusia bwana mdogo, wallahi nakuhusia kwa ajili ya Mungu, hapana kwa ajili ya mtu. Asikwambie nataka hivi tu kamnunulia, hapana, vyenyewe vinakwenda kinyume na dini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Anaitwa Maalim Hassan Taha. Naam, Allah kubariki mzee wetu. Aha, kinachofuata sasa ni utaratibu wa mahari. Tutamwomba Ustadhi Ali Bizimana ashughulikie kwa haraka utaratibu wa mahari. Naam, insha Allah.
Kwamba kwa haraka haraka tungewakaribisha labda wahusika ambao walifika hapa watufahamishe.
Tuendelee na utaratibu mwingine inshallah. Kwa hiyo tunawakaribisha. Nani? Dakika mbili. Ah, okay. Naam, ni kwamba tumeona mzigo umeingia, lakini itakuwa ni vyema inshallah wahusika watufahamishe madhumuni ya mzigo huyo inshallah. Itakuwa ni jambo lizuri. Nani atazungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala habibillahi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa radallahumma ala sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi wa tanahaja bimanhaji ila yawmil mi'ad wa nushur, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia mtume wa Mwenyezi Mungu swala na salamu na ziada zimwendee yeye na watu wake na swahaba wake na wale wote watakayefuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ama baad, ndugu Waislam, kwa niaba ya familia ya Mzee Nasibu ni kuwa kweli sisi sio Waswahili sana. Lao tungekuwa ni Waswahili sana tungetoa shukurani ya sana, lakini kwa kuwa lugha yetu ni finyo sana, lugha ya Kiswahili, ni kwamba tumeridhika. Tumeridhika kwa mapokezi, tumeridhika kwa maandalizi, na pia tumeridhika kwa yote yale ambayo mlioyafanya kwa ajili yetu sisi. Tunasema Mwenyezi Mungu akuzidisheni kila la kheri. Baada ya hapo ni kwamba tuna kijana wetu ambaye yupo pale, mnaona amependeza mashaallah, amemchunuku binti wa nyumba hii, na kwa hivyo kulingana na dasturi na silika ya Uislamu kwamba ni lazima pawepo mzigo zawadi. Na kwa hivyo mimi niko pamoja na Bwana Juma, ndio ambao tuliokabidhiwa huyo mzigo, na kwa hivyo pamoja na ndugu yangu Bwana Bagamunda hapa na mdogo wangu Hamisi ndio tumekabidhiwa huyo mzigo. Na kwa hivyo unaona ndio miaka tena, miaka ni nyegezwa. Sasa unaona kila mmoja anasimama kwenye kijiti. Na kwa hivyo inshallah Bwana Juma au si ndio wahusika bwana? Tena mzito.
Takbir.
Allah Allah Allah.
Takbir. Takbir.
We Simba, hizo picha zako Simba. Mimi nikifa tu nitakuwa nakuja kushtua mzigo wangu.
Sheikh Ali mkathibitishi.
Naam.
Ndio.
It's a TK2 production.
Ah, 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 ah. Leo siku njema, ni siku ya harusi yangu, nashukuru Karima salama kufikia, kumuoa Switi Tuma, malikia wa moyo wangu, toto mwenye heshima, yeye kwangu maidia. Wewe ndiye mke nilokuchagua mimi mwenyewe, sikulazimishwa, niamini sina mwingine.
Hamkutufahamisha jina lake, labda kuna mabinti wengi hapa sana. Sijui kwa kabidhi binti ambaye sio yeye. Labda kama mnaweza mkatuambia jina lake inshallah, na kama ikiwezekana kati yenu mmoja nishirikiane naye kule, aenda kisha kama ni yeye kweli, alafu turudie tumalizie inshallah. Itakuwa ni vizuri inshallah. Nani alikuwepo? Umemwona? Naam. Ah, mashallah. Allahu akbar. Mashallah, alhamdulillah. Aiwa. Shukrani. Nilikuwa nataka tu hilo. Kwa hiyo ni kwamba kinachofuatia sasa ni utaratibu wa ndoa inshallah. Karibu.
Naam. La kufuata sasa, Sheikh Ramadhani, simama mtuthibitishie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msono tumegangania kukaa jamani, mifupa yenyewe inakuwa na matatizo. Sio kama vijana wetu pale wakina Sheikh Ali. Mimi na ndugu yangu Bwana Juma Kampala Tunathibitisha na kukubalisha kuwa binti Fatma Salma anakubali kuolewa na bwana mwenyewe anajijua huku na kuolewa na bwana Nasibu Pati, na kwa hivyo ni kwamba mahari imetolewa kamili kabisa, hakuna hata senti iliyobaki. Salamullahi alaikum.
Sasa tunamtaka Abdulrazak aje huku mbele, kwa sababu ndoa haiwezi kutimia wa ila kipengele cha kwanza kimetimia cha mashahidi wawili, kuna baki sasa kipengele mwanana nyeti. Nisije kuongea makosa Sheikh Ramadhani Kiswahili, nikiongea makosa unikosoe mwalimu wangu. Kwa hivyo tutamuomba Bwana Abdul aje huku tayari.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. يقول مولى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Yahitaji ila irshad.
Naam.
Aiyo, mpe mkono.
Mpe mkono.
Mtolee salamu.
Utamtolea salamu, unasema bibi, jina lako nalijua. Unamuita kwanza jina lake. Unamwambia mimi nimepata ruhusa ya kuoza dada yangu kwa mahari mliokubaliana. Sawa? Dada yako namjua jina. Sasa hivyo inshallah. Mpe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Nasibu, mimi Abdul Razak na kuoza dadangu kwa mahari tuliyokubaliana.
Je, umekubali kumwoa?
Je, umekubali kumwoa Fatma Abdul?
Mimi Bwana Nasibu nimekubali kumwoa Bwana Bibi Fatma kwa mahari tulikubaliana. Nimekubali.
Je, umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
Umekubali kumwoa?
Ndiyo, nimekubali.
Takbir.
Allahu akbar. Naam Sheikh. Takbir. Njoo wanasiha watu walioana insha Allah.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah alladhi ahalla nikah wa harrama as-sifa. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiy ba'dahu Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man sanna bi sunnatihi ila yaumil ba'th wan nushur, amma ba'd. Fa ya ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Moja, sifa kamilifu zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, ambaye kahalalisha ndoa na kaharamisha zina kwamba ni uchafu. Rehma na amani taziomba zimiminikie mbora wa manabii mtume wetu Muhammadi, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake, pia na wale watakaofuata mwenendo uliokuwa mwema hadi siku ya malipo. Mheshimiwa baba harusi, tapenda kutumia wasia kwa dakika chache aidha finyu, sababu kwenye hadhara nyingi mawaidha mnayasikia wasia mwingi tofauti huaga mnausikia kabla ya siku yenu hii ya leo. Ni kwamba ikiwa kwamba umemwoa Fatma, nadhani umri wake unauona, bado ni mtoto mdogo sana, mdogo. Mtoto wetu tumemzaa, tunafahamu umri wake. Kwa hiyo tutakuomba ikiwa atafanya makosa, jaribu umnasihi.
Nadhani umemuoa kwa kumpenda katika alama zaidi ya 10 unazifahamu. Kumbe ndoa isiyokuwa na ushauri, ndoa isiyokuwa na huruma, baadaye huwa inaleta mazito au makubwa. Nitarejea kunako wasia wa bwana mkubwa, sababu ndio dini na ndio mawaidha, ndio zawadi ambayo tunaichukua kukuzawadia kwa siku ya leo. Ala ala, mheshimiwa baba harusi, ishi na mke wako chini ya sheria, chini ya misingi ya dini yetu, dini ya Kiislamu. Waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Kwa hiyo zawadi kubwa ambayo nataka kuitoa ya kwanza kwako, hata nichukue saa 3 kwa muda huyu, nilete aya 6,000, hadithi 700. We fikra yako tu nimpate mke wangu, nimpate mke wangu, hawa watu wamalize. Zawadi ya kwanza ni hii. Utakapomchukua mkeo, kabla hamjaingia ndani ya nyumba yenu, tawadha. Baada ya kutawadha, ridhiana. Hichi kitu Islam ni sunna, na alafu kinatushinda sijui kwa nini. Leo kuna watu wanawaoa wake zao, walikuwa wanawapenda, lakini kutokana na hizi nyanja hatuzipitii. Yani unawakuta wanadamu wanaishi katika matatizo, katika usumbufu ndani ya ndoa zao. Mchukue mke wako, chukua mkono wako wa kuume utie kichwani mwa mke wako. Tumia lugha yoyote unayoijua. Mola wangu, ninakuomba kwa niaba ya mke wangu, hapo mkono wako wa kuume uko kichwani mwake, nakuomba nipe kheri ambazo kaja nazo mke wangu ndio ziingie ndani ya nyumba yangu, ema shari zake zibaki nje ya nyumba. Na mwanamama mke wako atumie hivyo hivyo kwa kukuombea na wewe, ili mpate kuishi kwa kheri na salama ndani ya nyumba yenu na katika maisha yenu. Jambo la pili, zawadi ya familia ya Fatima inakupa wewe. Hatuchukui mawaidha marefu, mawaidha mnayasikia kila sehemu za hadhara na hifla. Fatima, muamrishe swala. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Bila sala hakuna kitu mtafanya ndani ya maisha yenu ya ndoa. Mmiliki maetaje, mmiliki makamio, kama hamuweki kichwa chini, mambo yenu yote mbele ya Mwenyezi Mungu hayapasi. Kwa hiyo kama sala itakuweko, huruma utakuwa, dini itakuweko, na mapenzi yatazidi, kwa sababu nyote mnaelekea wapi? Kuna sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baba harusi, tekeleza haya mambo. Wewe unaweza kukayaona ni madogo, lakini ni makubwa na yatakuwa na faida na wewe mbele ya safari. Namalizia zawadi ya tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Unaweza ukachukizwa na kitu. Mfano leo unasema leo nimeoa mimi kijana FC kutoka Dubai, kutoka Amsterdam, kutoka Amerika, lazima harusi yangu niweke mziki mkubwa kabambi kama mlima wa Jabal, lazima harusi yangu ni yani. Maskini unatizama harusi umeianzia kuipa thamani maneno ya Mungu, Qur'ani imesomwa, mambo mengi, alafu baadaye ni mfano umevaa kanzu nyeupe, baadaye unaona sehemu ya kiziba cha matope, wewe na kanzu yako unaanguka ndani ya ile ya yale maji ya matope. Baba harusi, wallahi hapa kuna watu wenye maumri ambayo yana heshima zao, wameacha shughuli zao kwa niaba ya ndoa yenu. Tekelezeni wasia wa wazazi wenu ambao ndio sisi tunakuombeeni, mwende muishi chini ya misingi ya sheria za Mwenyezi Mungu. Msiharibu ndoa yenu kwa sababu ya hanasa za kilimwengu.
Ish alfu alfaini fala budda min yaumin tasir. Japo ishi miaka 1000 duniani au 2000, siku moja tu Allah atakwambia taala, njoo mja wangu. Anaanza kukuuliza yale uliyoambiwa ukatii na ukatekeleza, au yale uliyoambiwa ukayakanyaga na kuyafunika, na baadaye yakakuletea matatizo. Mimi nadhani niachie hapo. Wewe kwa sasa ni mwalimu wa Fatuma, kwa hiyo usichoki na usiache. Ikiwa atakusumbua, tuite sisi wazazi, tuko karibu, tuna uwezo wa kumpiga fimbo, kwa sababu tumemzaa na tulivyomlea tunafahamu kwamba atatii na atatekeleza ikiwa ataongozwa kukifata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina mengi, wallahi sina mengi. Tunakushukuru mkwe wetu, umetujaza, umeinua heshima zetu. Hivi hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawezeshe kuandaa na kupangilia mengi na mengineyo ambayo yatakuwa ni ya kheri, mfano kuzaa watoto ambao watakaokuja kuipigania dini na mengineyo yaliyokuwa mazuri. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
It's a TK2 production.
Ah, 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 ah. Leo siku njema, ni siku ya harusi yangu, nashukuru Karima salama kufikia. Kumuoa Switi Tuma, malikia wa moyo wangu, toto mwenye heshima, yeye kwangu maidia. Wewe ndiye mke nilokuchagua mimi mwenyewe, sikulazimishwa, niamini sina mwinginewe. Kwa upole wako na subra zako na kupenda wewe, leo siku yetu, wewe wangu mimi nami wako wewe.
Acha, acha kulia,
Wendo wangu wa halali,
acha, acha wangu dia,
aliyenipa jalali,
acha, acha kulia,
kwako mimi sendi mbali.
acha, acha wangu dia.
Oh.
Watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257, mtangazaji wenu ni DJ Fani 257 aka Akili Kubwa. Na hapa mnaponiona niko na mama harusi mwenyewe aliyefunga ndoa siku ya leo. Mambo nzima?
Poa. Ya mzima.
Watazamaji wetu ni wa dini tofauti, wa culture tofauti. Kwa nini unaweza kuambia kwa nini mpaka saizi bado unajifunika?
Namgoja baba harusi.
Aje afanye nini?
Sabidi wanifuku, yani anitoe kitambaa.
Okay. Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Niko happy.
Cha kuambia mabinti wengine ambao hawajafikia hatua kama hii, maana hii ni baraka kwenye mila na desturi za Kiafrika. Naweza kusema ni baraka mwanamke wa Kiafrika kuweza kufunga ndoa, kuheshimisha familia yake. Unaweza kuambia nini wasichana wengine?
Naombea tu Mungu mwenye hajakuwa na mtu wa kumuoa. Mungu amjalie apate mume wa kumuoa naye pia.
Mpaka sasa hivi wewe ni Mrs. Nassib mbele za Mungu na mbele za watu. Naweza kusema mbele za Mungu pia ndoa imefungwa. Sasa hivi wewe ni Mrs. Nassib. Kitu gani ambacho unaweza kuambia wanawake wengine, wasichana wengine ambao hawajafikia hatua kama hii?
Sina cha kuambia bali tu nawaombea dua Mungu awabariki na wenye wafunge ndoa.
Kama kitu special unaweza kusema mimi nikimwangalia Nassib wangu kadada kwangu kwa kitu fulani. Kitu gani ambacho unaweza kuambia watu wengine ambao wanatufuatilia? Mimi sasa hivi ni Mrs. Nassib, unaweza kusema kwangu naona amezama kwa sababu ya kitu fulani.
Nikimwangalia Nassib naona ni mtu ananifaa. Ya afu nampenda sana, sina la ziada.
Okay.
Katika ndoa zako ulikuwa unawishi kuweza kufikia kwenye siku kama hii, kuweza kufunga ndoa, kuitwa mke wa mtu fulani. Ukiangalia yale ambayo umeweza kumwomba Mwenyezi Mungu ndio ameyakupa au umeingia tu kwenye mahusiano na ikasema imebidi tu na ndoa ifungwe?
Naona Mungu amenibariki na mimi siku yangu imefikia. Kweli nimekuwa na ndoto ya kuwa mke wa mtu, nasema alhamdulillahi.
Basi tusikuchoshe, maana mama harusi mwenyewe aibu aibu nini, kwa sababu hajafichuliwa. Unaona bado ana aibu aibu fulani. Tusimchoshe watazamaji wetu. Sherehe zingine zitafuatia, ziko nyingi sana. Tunasubiria kitchen dawa na ndio kitchen party siku ya kesho, watu watakatika kule na kuweza kutoa zawadi. Pia tunasubiria reception ambao tutawaona amevaa ushungi, kanzu nyeupe ile ambao kila mwanamke ni ndoto yake ya kuweza kufikia. Mtangazaji wenu ilikuwa mimi hapa DJ Fani 257 aka Akili Kubwa, na Brand Camera ni Logic Jamali. Kipindi chenu ni Party Show. Ukiwa na sherehe yoyote, iwe harusi, birthday party, baby shower na zingine zozote, basi sio kutucheki, tucheki kwenye namba ambazo unaziona hapo juu, tuweze kufika kwenye sherehe yako. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tunasubiria comment zenu, maana tunashukuru sana kutoka chumba cha moyo wetu. Nyie wote ambao mnaendelea kutusupport, muendelee kuwa karibu na televisheni yenu. Asanteni sana.
Oh, wangu kipumbazi, majonzi yangu unanitoa, unanipa usingizi mtamu wenye hatua. Kwangu una thamani kushinda lulu na marijani, ndiwe wangu baby niloamua kukuweka ndani. Wewe ndiye mke nilokuchagua mimi mwenyewe, sikulazimishwa, niamini sina mwingine.